Biblia Takatifu inaeleza kwa habari ya ukuhani wa madhabahu na wa madhabahu, kwamba si kazi ya damu na nyama, bali ni utume wa rohoni ambao Mungu mwenyewe ndio anaouweka ndani ya mtu, na akiweka utume huo atamwambatanishia mtu huyo aliyemwita watu wanaofanana naye katika wito kama wa kwake, ili waweze kutumika pamoja kwenye kazi ya Mungu. Mnaona matokeo makubwa ambayo Mungu ametupa kama kanisa. Lakini nyuma yangu mimi kuna jeshi hili la watumishi, na kuna jeshi hilo la wachungaji, na kuna jeshi hilo la washirika waaminifu. Wengine hata hujawahi kuwaona hapa, ila wanavyotumika usiku na mchana kwenye idara zao na nafasi zao, ndio wanapelekea hiki tunachokiona na kusema miaka 4 tu. Aliniuliza mtumishi mmoja, mbona unafanikiwa sana kwenye huduma? Akaniuliza, shida ni nini? Mimi sifanikiwi na wewe mwenzetu unakimbia sana. Siri yako ni nini? Nikawaambia nina utume ambao Mungu amenipa na nina watu ambao Mungu amenipa nitumike pamoja nao katika ule utume. Siri yangu mimi ni jeshi la watumishi wa Mungu ninaofanya kazi pamoja nao. Wachungaji, mitume, manabii wako hapa, na ninyi washirika waaminifu. Hiyo ndio siri. Na leo tunaenda kujitoa tena kwa Mungu aliye hai ili tukatumike tena katika roho na kweli, si kwa mwanadamu bali kwa Mungu. Kile tulichokiona kwenye keki, hakika yake kama Bwana aishivyo, kinakwenda kufanyika kwa siku za karibuni. Wakfu huu ni muhimu. Kanisa tusimame, mpaka kule nje simama, wakati watumishi wa Mungu wanakwenda kuchukua kiapo cha utumishi kwa Bwana. Baba, nimekushukuru. Mbingu na nchi zisikie ili ukatutumie, maana hutatumia mtu ambaye hujaagana naye, na hawa leo wanaagana na wewe katika jina. Viongozi wote ninawaita sasa kuchukua kiapo, kiapo cha utumishi.
Tupokee Yesu, tupokee tukutumikie, tupokee tena, tuaminike tena, tukubalike tena mbele zako kwanza na baadaye mbele za wanadamu. Tupe unyenyekevu wa kweli, tupe utii wa kweli, tupe hofu ya kweli ya Mungu, tujaze kweli ya neno lako, tupe unyenyekevu wa kweli, tupe utii wa kweli, tupe bidii ya kweli, tupe kujituma kwa kweli. Tunajitoa leo miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Tutakuwa wa kwako na wa kwako peke yako. Hatutakuchanganya wewe na miungu mingine. Wewe unayeketi kwenye kiti cha enzi cha juu, uliyekufa msalabani Kristo Yesu kwa ajili yetu, na sisi tuko tayari kuyatoa maisha yetu. Naam, tunayatoa leo tena tarehe 27 ya mwezi huu wa 7 2025, tunajitoa kama sadaka na dhabihu ili tukutumikie wewe katika jina la Yesu. Amen. Oh, Jesus. Lord, whatever you're doing in this generation, don't do it without us. Don't do it without us. Don't do it without us. Unachotaka kufanya kwenye kizazi hiki bila sisi, usikifanye bila sisi. Tutumie na sisi, tupeleke na sisi, tuagize na sisi, kwa utukufu wa jina la Yesu. Unaweza kurejea mahali pako. Wachungaji, mitume na manabii wa KHOEM mliojiandaa, msimame tena madhabahuni. Oh, kuna kitu cha ajabu Mungu amekiachilia. Ulimwengu unakwenda kukutana na neema. Maandiko matakatifu yanaeleza kwa habari ya safari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Njiani walipofika, Mungu akaanza kuwajenga kama kanisa. Akaamrisha ijengwe hema ya kukutania. Akaamrisha ndani ya hema ya kukutania iwekwe madhabahu iliyokuwa ikiitwa sanduku la agano. Lilikuwa linabebwa njiani, na ubebaji wake, maandiko yanasema kuhani atabeba, atatanguliwa huko njiani na wapiga tarumbeta ambao nao ni makuhani. Halafu makuhani walibebao hilo sanduku, na kisha makuhani wengine wote, na baadaye baada ya hatua 1000 watafuata watu.
Ili watu waione njia. Mungu hakuwapa watumishi neema ili waheshimike duniani, ila ili waonyeshe njia ya kuingia Kanaani. Kanaani iliyo kuu ni mbinguni. Sisi kazi yetu ni bure kama ninyi hamtaingia mbinguni. Tunapoteza muda kama hatutakutana mbinguni sisi na nyie. Wito wetu tuliopewa na Mungu wa kikuhani, wa kichungaji, ni wajibu mzito, si tu duniani ila na mbinguni. Maandiko yanasema tutaulizwa na kutolea hesabu kila roho, kila nafsi ambayo Mungu aliwahi kutuletea, ukiwemo na wewe leo hapa. Basi mtuombee katika utume huu ili ninyi muingie mbinguni, tusije tukadaiwa damu zenu. Mtuombee tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuwe waombaji, tuwe wacha Mungu, tusiingiwe na tamaa za vitu vya dunia hii, tukajue kwamba sisi ni watumishi na ni watumwa tu tusiokuwa na faida. Tusiwe mabwana kwenu, bali tukapate kuwa watumishi wenu. Tusiwe watawala wenu, bali tukapate kuwa ndugu wa kuwaonyesha njia. Tusifanane na makuhani wa miungu mingine kwa mienendo, kwa matendo na kwa maisha. Tufanane na makuhani wenzetu wakina Musa, wakina Yoshua, wakina Paulo, wakina Petro. Mtuombee ili mkisoma Biblia, mkiwaona walioko kwenye Biblia ambao ni wachungaji na makuhani wa wenzenu, basi na sisi tulio wachungaji wenu tufananie na ile kweli yote iliyoko kwenye neno la Mungu. Mtuombe tubaki kwenye kweli ya Mungu, tusije tukatamani vitu vya dunia, maana vinaharibu moyo. Nyumba zipo, magari yapo na mashamba yapo, iwe ni ziada sana. Kwanza tumtumikie Mungu katika roho na kweli, na tukeshe tukiwaombea na kuwaongoza katika kweli yote. Mtuombee tusije tukawahofu wenye nguvu za fedha na mamlaka, wakija kanisani tukaacha kuusema ukweli, tukaanza kuwa waoga wa kuwaonya na kuwarekebisha, kwa sababu hata wenye nguvu na wenye mali wanapokuja kanisani wanakuja ili wapate kuambiwa iliyo kweli, waende mbinguni. Mtuombee tuendelee kukaa katika iliyo kweli. Mtuombee tujitoe kweli kweli kama wenzetu makuhani walivyojitoa. Wengine waliuawa kwa kukatwa misumeno, wengine waliuawa kwa sumu, wengine walichemshwa kwenye mapipa ya mafuta, wengine walitupwa kwenye matundu ya simba, wengine walitupwa kwenye matundu, kwenye mashimo ya moto, wengine walikatwa vichwa, ila walikaa na kudumu kwenye kweli. Hao ndio walioandikwa kitabu hiki tulichokishika leo. Mtuombee tufanane na wenzetu makuhani waliosimama mbele ya washirika kama ninyi. Tusimame wakati makuhani Wanakichukua kiapo cha utumishi, kiapo cha uchungaji.
Viongozi wenzangu, wale walioko juu yangu, na kutekeleza wajibu wangu wa kichungaji wakati wote. Nitakuwa mtii kwa mamlaka, nitakuwa mstari wa mbele kulilinda, kulipigania na kulijenga kanisa la Mungu, na kamwe sitaenda kinyume nalo. Naahidi kuwa mnyenyekevu, mtiifu na mwaminifu kwa Mungu, viongozi walioweka juu yangu, viongozi wenzangu, viongozi walio chini yangu, na kuwatumikia kwa bidii wale niliopewa bila kutoa siri za kanisa la Mungu, viongozi au masuala binafsi ya washirika. Na utoa mwili wangu leo kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa wakati ufaa na usiofaa, kama mchungaji wa kanisa la Mungu. Mimi Moses, mchungaji mwaminifu katika nyumba ya Mungu.
Endelea kuombea wachungaji wako, endelea kutuombea. Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio.
Ninasema, ninasema, ndio, ninasema.
Maandiko matakatifu yanasema inatisha kama nini kuanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Tuombeeni tusianguke. Tuombeeni tusianguke, ili tulitumikie lile kusudi, ili tulitumikie lile kusudi, ili tulitumikie lile kusudi. Tusijitangulize sisi, tuwatangulize nyie. Tusitangulize matakwa yetu, tutangulize matakwa ya Mungu ambayo ni ninyi kundi lake alilotupa tuwachunge. Mtuombee, mtutie moyo, mtushike mkono, tumtumikie Mungu. Amen. Watumishi wa Mungu, mnaweza mkasimama.